Na tukigeukia siasa za uongozi ni kwamba Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wamefanya mkutano na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kujaribu kutafuta mwafaka kati ya Gavana Johnson Sakaja na wawakilishi wadi. Kwenye mkutano huo, Sakaja ameahidi kuwashirikisha wawakilishi wadi kwenye mipango yote. Kumekuwa na mpango wa kuwasilisha mswada wa kumtimua Sakaja kwa madai ya kuwatenga wawakilishi wadi kwenye miradi ya maendeleo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Stephen Letoo, Ruto na Raila wamempa Sakaja siku 60 kutatua mzozo uliopo.
Kuondolewa ofisini kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kumetibuka baada ya wiki moja ya pilkapilka za kukusanya sahihi za wawakilishi wadi wa Nairobi ili kuandaa mswada wa kumtema Sakaja kutoka City Hall. Mapema asubuhi, kinara wa ODM Raila Odinga na gavana Sakaja walifanya kikao na wawakilishi wadi wa muungano wa Azimio kutafuta mwafaka wa kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu. Mkutano huo ukiafikia kusitisha mswada wa kumwondoa Sakaja ofisini na badala yake kushirikiana na gavana kutoa huduma kwa wakazi wa Nairobi.
Tumekuwa nao kwa masaa manne matano ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe.
Wawakilishi wadi walilalamikia kukosa maendeleo katika wodi zao na kutojumuishwa katika miradi ya maendeleo. Gavana Sakaja akijitetea mbele ya wawakilishi wadi hao akisema kuwa tangu kuchukua uongozi wa City Hall mwaka wa kifedha wa 2022-2023 shilingi milioni 715.8 zilitumika kwa maendeleo ya wodi, shilingi milioni 925.6 zikitumika katika mwaka wa kifedha uliofuata, huku shilingi milioni 889 zikitumika kwenye maendeleo ya wadi mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Wawakilishi wadi wa Nairobi aidha walitaka kumtema Sakaja nje kutokana na suala la utoaji basari. Gavana Sakaja akisema kuwa mwaka jana msimamizi wa bajeti alisitisha utoaji wa basari katika kaunti, suala ambalo lilizua mzozano baina ya magavana na afisi ya msimamizi wa bajeti.
MCAs wamelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine haingeweza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri.
Rais Ruto katika mkutano wake na wawakilishi wadi wa chama cha UDA katika ikulu ya Nairobi amewataka viongozi wote Nairobi kufanya kazi kwa pamoja kwa manufaa ya wenyeji wa Nairobi na kuwaonya dhidi ya kusambaratisha utoaji huduma za kaunti. Stephen Letoo, Runinga.